Bwana, mimi kama baba mwenye nyumba hii na baba wa familia, kichwa ndonga, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wake zangu kukushukuru sana Chao. Hakika umekuwa mfanyakazi mzuri sana kwenye nyumba yangu. Umehudumu kwa nidhamu kubwa sana, lakini pia umekuwa mwaminifu. Kwa sababu hii mimi nikushukuru sana sana na nikutakie safari njema huko unakokwenda, unakoelekea kuanza maisha yako mapya. Kikubwa hapa bado ni nyumbani kwako. Unaweza kuja na kutembea wakati wowote unaotaka. Labda mke wangu Zinduna, una lolote kwa niaba ya mke mwenzako Mwanaisha?
Mustafa, na wewe na adabu, usinitafute la kusema. Kwa niaba ya nani? Huyo mkeo niaba yake anayo na mimi niaba yangu nayo. Kama yake nene yangu nyembamba inabana, niongee kwa niaba yake vipi? We kuhusu mfanyakazi wako labda uniambie nitoe maoni na sina maoni. Mi naona lolote sawa, tumchinje tumwache, kwangu yote sawa. Tumfanye supu, tumfanye mboga, lolote kwangu mi ewala. Nachotaka mimi hapa rudi huyo mke wako ndo tujadili mambo ya msingi. Na sijui hata yuko wapi. Anachelewa chelewa leo. Ila sijui atakuwa. Kwanza mimi nakwambia huyu mwanamke huyu atakuwa anachepuka.
Ila hapo kama umeongea jambo hapo kwenye kuchepuka. Ona kama alamu inagonga. We, muda wote mtu yuko wapi hadi sasa hivi hajarudi? Hivi huyu Mwanaisha ana maana gani? Simu haipatikani. Tumemsubiri we, tumemjadili muda wote huo, hatujui alipo. Hapo sasa kama umenisanua. Sasa tunaanzia wapi? Umesema anachepuka, una taarifa yote unayojua?
Mkae zangu kimya mie. Kulikuwa na vimichezo vinaendelea kwenye nyumba hii. Mimi mwenzako nakwambia nilikuwa najua kila kitu ila nikamwangae kimya. Usalama hamna. Babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Waswahili walisema. Kwani yule mlinzi Mkude amehamia wapi?
Mkude? Sasa Mkude hapa anaingiaje ingiaje kwenye maongezi ya tunayoongea? Halafu wewe Zinduna wewe, mbona kama unataka kunichanganya? Kwani kuna kitu gani umetaka kusema unakisema kwa mzunguko kwa namna hiyo? Kuna mahusiano gani kati ya hiyo duwala na hiyo cycle unayozungumzia eti mke wangu anachepuka, halafu baadaye unauliza mambo ya Mkude? What's wrong? What's going on?
Hakuna mgongoni wala shingoni. Kwanza hujanipeleka English medium school, usinisemeshe Kiingereza. Mi nimetolea maoni, wewe umetaka maoni kuhusu wafanyakazi. Nikauliza tu mlinzi sasa hivi anakaa wapi? Maana huyu dada leo Nesu ndo anaondoka. Anahamia huko anakosema anaenda kuanza maisha mapya. Ndo nataka nijue jamani, si ndo binadamu wema wenyewe kujua mtu mwenzako anakaa wapi, kalalaje, kashindaje, au kuna baya. Sijahusisha lolote mimi. Nisitajwe tajwe eti nimetaka kulipwa mzinga. Mzinga acha ulipuke wenyewe.
Amepajuaje hapa na amefikaje na amefata nini?
Jamani, leo kazi.
Madam Mwanaisha, samahani lakini mimi na mimi nitakujua kitu kimoja. Kwani nawe hapa kimekuleta nini? Halafu mbona unaongea na Mkude kama unamfokea hivi? Jamani, samahanini. Mimi nilikuwa naomba niwaage, muda wangu umeniishia kuendelea kuwepo hapa.
Ukifika nipigie. Okay sawa, basi mimi nikuage, ila zingatia mnong'ono huo. Unajifanya umeingia kwenye nyumba hii sio? Sasa nakwambiaje? Toka humo ndani tuendelee kupambana. Unanielewa vizuri? Toka humo ndani tuendelee kupambana, usinikimbie mtoto mdogo wewe. Mimi si nilikwambia?
Oye mzee ndevu, vipi tena jamani? Unaingiaje? Mimi sijavaa nguo mwenzako, nilikuwa nimelala, unaingia tunakurupushana bila hata hodi. Ustaarabu wa wapi jamani huu?
Toka nje ndevu.
Toka nje hapa nikupe pala.
Mama Zinduna, ninavyokuambia kazi ilikuwa sio ndogo. Kwanza nimefika hapa unipongeze. Unamsikia huyo mzee maji marefu? Navyokuambia yule mzee kumbe kweli kazi yake sio ndogo bwana. Ulivyoniambia mimi nikajuaga utani. Leo siliakanyaga nikaenda kwenye kilinge chake muda wa asubuhi. Nakwambia toka asubuhi mchana kutwa hadi sasa hivi jioni hii naingia tu nakimbizana. Na mbaya zaidi mwenzangu anapaa. Mimi teknolojia hiyo sijui. Ndio nimefanikiwa kuingia humu na kwambia la nishapigwa hapa kila sehemu inauma.
Yaani kumbe umekutana na hayo mzee Ndevu. Ila mimi nilikwambia toka siku ile tunaangalia pale kwenye runinga, nikakwambia huyu mzee maji marefu hana shoo ndogo. Wewe umeona pale siku ile Nyali alikuwa anafanya tiba, akayayuka, akatokea tena, akapaa, mara akajigeuza akawa sijui mdudu gani. Wewe unataka kushindana na mtu hivyo utamweza vipi? Sasa tunafanyaje? Mwenzako mimi hapo sina nguo.
Oya we ndevu mdogo wetu, utafungua au unaleta dharau? Kwa hiyo mlivyofunga milango na kufuli mnadhani mimi ndo siwezi kuingia humu ndani au vipi? Nyinyi mnaleta masiala kwelikweli, mimi na mbinu nyingi. Sasa angalieni ninavyokuja. Angalieni ninavyokuja na claw kama mwanajeshi wa Navy. Mwanaisha mke wangu, umerejea vizuri sana. Sasa wewe Mwanaisha, hivi wewe si una matatizo? Mtu tumetoka hospitali na dokta amesema kabisa ilikuwa kidogo tu ujauzito wako uharibike, nielekee kukosa mtoto. Unashindwa kutulia kwa maelezo ya dokta, unaanza kuhangaika. Hivi we Mwanaisha, unachokitafuta ni nini? Unachokitafuta ni nini?
Mustafa, hebu kwanza niache. Tena uniache kabisa. Nimetoka kwenye mambo yangu huko. Hivi unadhani kwenye nyumba tupo salama kweli? Nakuuliza. Unadhani kwenye nyumba kuna usalama kweli? Hakuna usalama. Lazima nijipange. Na tena unisikilize vizuri Mustafa. Tena unisikilize ya kuingie. Mkanye huyo malaya wako. Tabia ya kurogana rogana mimi sizipendi. Asinione nimekaa kimya akaniona mimi mjinga, mimi mwenyewe nayaweza vile vile. Mimi mwenyewe kigagula mzuri tu, tena nina vyeti. Tusije tukageuzana mendo ya chooni, mixa kupigana na mindala. Hey, hey.
Mbona unakuwa hueleweki we Mwanaisha? Hayo mambo ya uchawi na kurogana rogana yameanza lini kwenye hii nyumba? Mimi ninachokijua hii nyumba tunashindana kwa maneno, tunashindana kwa vitu vingine. Sio mambo hayo teknolojia zisizoonekana. Mambo ya uchawi yameanza lini? Hebu nyosha maelezo, sijakuelewa vizuri hapo.
Ndo hivyo babu, mwenye lake limeshamfikia, sio mpaka tutajane majina. Mijitu ina wivu kweli. Imeolewa haijabeba mimba, imeenda kwa mganga kuja kuniharibia mimba yangu. Ila limefeli. Ujauzito wangu upo salama, natarajiwa kuitwa mama. Bado hujasema mpaka useme. Naongea na wewe shoga mbuzi, usinitolee mimacho, uso umekukauka kama bandama la kunguru. Hivi wewe Zinduna, ulifikiri mimi sintojua kama wewe umeenda kwa kuniloga? Ulizani sintojua? Mtu nimekaa tu, tumbo likaanza kuniuma ghafla. Naenda hospitali, daktari ananiambia mimba yako ilikuwa inataka kuharibika. Mungu tu amesaidia hichi kiumbe kisitoke hapa tumboni. Jamani, hey. Yaani wewe mwanamke, nakujua wewe na mama yako mlivyokuwa wachawi. Tena wachawi kweli kweli. Sasa nakwambiaje, mwaka huu mtajamba cheche. Usiniangalie mimacho, ile muone mimacho. Mimacho mikubwa kama glopu.
Hapo ndo nilikuwa napasubiri shogangu. Malaya Pro Max wewe. DJ nani? Hebu ongeza mdundiko. Hivi Mwanaisha, mishavu kama unapuliza moto, unachongea unakielewa. Mimi nikuroge wewe nikakuroge nini? Nikakuroge nini? Eti na mimba nyoko nyoko nyoko, mimba utakuwa na wewe. Hiyo mimba ikijimimba mchachuko.
Nisikilize nikwambie kitu. Kaa chini utulie shoga yangu. Uje vizuri nakwambia. Huu mwaka wa kufosi. Ni lazima na mimi wataniita mkorofi, maana nilikuwa mpole sana.
Hey, jamani, makubwa jongo. Hivi ni wewe Zinduna? Au litakuwa redio hiyo? Hey.
Eti redio. Hakuna cha redio hapa leo. Kazi imeanza nakwambia. Mimi mwenyewe nilikuwa nakusubiri ufike hapa pakuche vizuri. Twende kazi sasa. Wewe unajifanyaga una mdomo wewe. Unajifanya unajua kuongea, unajifanya ukiongea unamkalisha kila mtu. Kalisha na leo nikuone.